Nikisema mtoto ya Ruto hajui fashion, hajui kuvaa. Mtu ambao anamtolea fashion sijui ni mtu aina gani. Nikisema unadhani mimi ni mwongo. So hii ni nguo gani alivaa siku ya Jamhuri Day, sijui siku ya nini day. Hii ni nguo gani? Hata kama imeshonwa iko na map ya Kenya, iko na nini. Hii ni nguo ya kulala ndio nafungwa hivi. Hii si nguo ya kuenda nayo mahali popote, wala nguo ya kusema hii ni fashion ya kuonyesha watu uko na mtu na kutolea fashion. Huyu dem ajui fashion ya nguo. Huyu mtu ambao anamtengenezea fashion ni mtu bure kabisa, anafaa avutwe kazi. Nguo zake anavanga, hizi ni nguo ya kulala, nguo ya kufunga hivi ni nguo ya kulala. Hata si nguo ya kuenda shamba. Hata si nguo ya kutoka nje. So hizi ndio nguo unapiga nayo picha kwa State House. Hii ndio nguo sasa unatembea nayo ndani ya State House. Nguo kama hii. Hani mtu ambao anafanyia huyu mwanamke fashion, afadhali uvute huyo mtu kazi. Hiyo pesa bure unapeleka huko. Hii ni nguo gani? Hebu angalieni. Huyu demu hajui fashion kabisa. So uweke red, uweke black, uweke green. Kwani hujaweka white mshipi? Ili julikane ni bendera ya Kenya. White umesahau. Watu pia inakuanga. Kama hujui bendera ya Kenya, white pia inakuanga ndani. Au ukivaa viatu ya white. Au kwa sababu umevaa nini kwa shingo umevaa nini white hapo umetosha hiyo white. Au umebeba pochi ya white, imetosha hiyo white. Hii si fashion, hakuna kitu hapa. Hapa hakuna kitu. Hakuna. Hujui fashion demu, hujui fashion. Hata kama pesa anatengeneza watu, we pesa imekataa kukutengeneza. Hata kama pesa anavalisha watu, we pesa imekataa kuvaa. Hata kama pesa ni kila kitu, we pesa imekataa kung'ara kwako. Na si naongea mbaya, au si naongea na mzuri, au si na kusave. Hapana, mtu ambaye anakufanyia hizi ma nguo ni bure kabisa. Ajui fashion na wewe pia.